Kuna muda inafika kwenye maisha ya mtu nakuta anakuzushia uzushi ambao mpaka mwenyewe ukikaa ukiutafakari unaona kabisa kwamba da jamani, this is not fair I say. Yani watu wanazusha mpaka imekuwa too much, hata vitu ambavyo wewe mwenyewe hauvifahamu watu wanavizusha mitaani, na kuna watu pia still wanaamini kile ambacho wameambiwa na watu fulani. Sasa hichi kimemgusa mwigizaji kutoka Tanzania IRENE UWOYA, Mrs DOGO JANJA, baada ya watu kumzushia vitu vingi sana. Kuna issue hapa katikati hapa kwamba DOGO JANJA anaumwa, IRENE UWOYA anaendelea tu kuposti picha kwenye mitandao ya kijamii, watu wakazusha maneno kwamba ampendi DOGO JANJA, wengine wakazusha kwamba wawili hawa tayari ndoa yao imevunjika. So maneno mengi yameongeleka hapa katikati kuhusiana na IRENE UWOYA na DOGO JANJA. Sasa leo IRENE UWOYA japokuwa ajenda straight kabisa kwamba anawaambia watu fulani, lakini IRENE UWOYA ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuambia watu kwamba chochote unachokisikia kuhusu mimi jaribu kukiamini, na hata kama unataka kuongezea vingine ongezea we mwenyewe, lakini sina muda wa kuweza kuelezea zaidi kwamba ni kweli au sio kweli. Na hii inaonekana wazi kabisa kwamba IRENE UWOYA ameguswa na maneno ambayo watu wamekuwa wakimzushia kila siku. IRENE UWOYA ameposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, one of the best picha ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kuandika maneno haya ya Kiingereza: "Whatever you hear about me, please believe it. I no longer have time to explain myself. You can also add some if you want." Hayo ndo maneno ya IRENE UWOYA. Kwa Kiswahili sasa alimaanisha kwamba chochote utakachosikia kuhusu mimi tafadhali amini. Sina muda wa kuelezea tena. Unaweza pia kuongezea na wewe ya kwako kama ukihitaji. Hayo ndo maneno ya IRENE UWOYA kupitia ukurasa wake wa Instagram akiambia watu kwamba chochote tunachokisikia kuhusu mimi wewe amini, lakini mimi sina muda wa kuelezea. Na hata kama ukitaka kuongeza maneno mengine baada ya kuambia kuongeza chumvi, wewe ongeza tu, wala yeye hajali kama umeamua kuamini hicho ulichoambiwa, lakini yeye hana muda wa kuweza kuelezea zaidi. Unahisi IRENE UWOYA amemtarget nani kwenye posti hii? Watu wa aina gani ambao IRENE UWOYA amewatarget? Na wewe kwa upande wako kwenye maisha tu ya kawaida, ni mara ngapi watu wamekuwa na kuzushia mambo lakini unakaa unaanza kuwajibu, mwisho wa siku unakorofishana bure na watu? Wewe unahisi kwamba hii ni njia nzuri ya kuweza kuachana na watu ambao wanakuzungumzia negative kwa watu, au IRENE UWOYA ilipaswa aweke utaratibu wa kuwajibu mashabiki au watu ambao wanamzushia mambo? Weka komenti yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.